Wazazi mkoani Dar es Salaam wametakiwa kuwa makini wakati wanaposhughulikia uhamisho wa wanafunzi hasa kidato cha kwanza baada ya kuibuka kwa utapeli katika zoezi hilo. Hayo yamesemwa na afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Hamisi Lissu alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wa wakuu wa shule za sekondari jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, Lissu amesema juhudi za kudhibiti vitendo hivyo vya utapeli, ofisi yake imeshirikiana na polisi na kufanikisha kukamatwa kwa kijana mmoja akiwa na nyaraka hizo, ambapo katika uchunguzi wa awali ilibainika alikuwa akishirikiana na mwalimu wa shule ya Mchikichini.
Nataka wananchi wa Dar es Salaam walifahamu na pengine wajiepushe nalo. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kubadilisha vijana wetu kwenda shule, wale ambao tumewachagua kwenda kidato cha kwanza. Zoezi hili tumelianza tangu tarehe 8 mwezi uliopita, lakini limegubikwa na utapeli. Sasa hivi tunavyoongea tayari tuna kesi zaidi ya 16 za barua ambazo saini yangu imegushiwa, barua zinazoonyesha kwamba nimewahamisha watoto kutoka shule moja kwenda nyingine, na hasa zile shule tunazoziita shule za mkoa. Tumeteua shule 8 ambazo tumeamua tupeleke vijana waliopata wastani wa A2.
Pamoja na yote, na kamati
Lengo ni kuboresha taaluma. Shule hizo ni Jangwani, Azania, Zanaki, Benjamin Mkapa, Kibasila, Chang'ombe, Dar es Salaam na Jamhuri.
ya mtihani na katika saa 6 kamili kesho leo. Uchukuaji wa mitihani kwa kile kidato cha sita vitagawiwa kwenye centers saa 12 asubuhi.
Sasa pamekuwa na hitajio kubwa sana la wazazi kutaka watoto wao waende kwenye hizo shule, hata wale wasiokuwa na sifa niliyoitaja.
Wanaweza kaanza saa 12 kasoro, lakini kituo kitafunga saa 1. Kwa hiyo hakikisha umechukua mtihani wako kabla ya saa 1 asubuhi ili uwahi kwenye senta waweze kufanya taratibu nyingine.
Kwa hiyo wamekuwa wakidanganywa na matapeli kwamba japokuwa mwanao ana wastani wa C au B, nina uwezo wa kumfanyia mpango akaenda Benjamin, akaenda Jangwani au popote pale ambapo mzazi anataka mtoto aende.
Mapungufu yoyote yatakayotokea kwenye mtihani, toa taarifa kwenye senta uliyochukulia mtihani, iende kwenye senta uliyochukua.
Nikamwambia njoo na hiyo barua, mlete na huyo aliyeleta hiyo barua. Kwa hiyo alimleta mzazi na mtoto wake, tukaweka chini ya ulinzi, wakafikishwa kituo cha polisi, ikabidi wamtaje aliyefanya hiyo kazi.
Hii yote ni kuweka usalama wa mitihani yetu. Zingatie hilo. Tarehe siku ya kwanza kuanza mtihani, hakikisha umeenda na CD ya usajili, CD ya usajili wa baraza la mtihani kwa ajili ya kuandaa matokeo
Kuna bwana anaitwa Teacher Patrick, anajiita teacher lakini sio mwalimu. Ana kituo chake cha tuition kwa ajili ya watoto wa primary, kiko maeneo ya Manzese.
ya mock ambayo nakala ya CD uweke baraza la mtihani.
Kwa hiyo polisi walifanya juu chini, wakamtafuta, wakamkamata.
Usibadilishe usajili, usajili wa baraza la mtihani uweke hivyo hivyo hiyo CD.
Baada ya kukamatwa, alikamatwa akiwa na barua mbalimbali zilizogushiwa zinazoonyesha nimewahamisha watoto kwenda shule hizi 8 ambazo nimezisema.
Pia nilitoa majina, mapendekezo ya centers nilitoa wakati
Kwa yule bwana mpaka sasa hivi tunavyoongea, tangu juzi yuko mikononi mwa polisi na tumepata ushirikiano
wa kuchukua stationery. Naomba zijaze tuyarudishe siku ya kwanza kuchukua mtihani, ili kamati ifanye kazi ya uteuzi wala kuwasaidia usahishaji wa mitihani.
mpaka tunavyoongea sasa hivi tumeshapata na watu wengine. Kwa mfano, mkuu wa shule ya Mchikichini, shule ya sekondari Mchikichini iliyoko Ilala, ameunganishwa kwenye kesi hii kwa sababu imedhibitika na yeye alipatiwa pesa na huyo tapeli kumsaidia mzazi aliyetaka mtoto wake aende Benjamin Mkapa.
Kuna shule bado zinadaiwa, hazijamaliza madeni. Ninaomba hakikisha umelipia. Kama hujalipia, uje na barua hiyo Jumatatu ya kujikomiti uliyoiandika kwa ofisini mkoa.
Baada ya kukamatwa, mkuu wa shule alikiri kwamba amepewa 50,000 na huyo bwana ili kufanikisha jambo hili.
Hiyo hutatakiwa kwenda kuwapa makamu. Ile umejikomiti wewe, hujamaliza kabla mtihani kuisha, utaiweka, unamwandikia ofisini mwa mkoa kwamba ndio mwenyekiti wa mitihani hii,
Kwa hiyo waligushi barua hiyo, na sasa hivi tunavyoongea na yeye pia yuko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo niko hapa kutoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wasidanganywe.
ukisema tarehe utakao utalipia hao ambao bado wanadaiwa.
Mabadiliko haya ya vituo yanafanywa bure ndani ya ofisi yetu na hakuna malipo yoyote, na waache kudanganywa na hawa matapeli, kwa sababu taarifa tulizonazo ni kwamba
Tunategemea kila mtoto anastahili afanye mtihani huo kwa sababu ni continuous assessment yake. Tangazo ya mock hayo yamekamilika.
inategemea mzazi anahitaji shule gani.
Naomba waliotuliza gari waweze kuuza yolo ya upigaji picha kwa watoto wa kidato cha pili na kidato cha nne.
Kila shule ina dau lake. Ukitaka kwenda Jangwani, ukitaka kwenda Azania, Benjamin Mkapa, bila 300,000 hupati.